Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla amesema serikali itaendelea kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji pamoja na huduma ya ufugaji ili kuongeza uzalishaji na kukabiliana na mabadiliko ya athari ya tabia ya nchi.
Serikali itaendelea kuwekeza katika kilimo cha umwagiliaji, mbegu bora, mifugo, pembejeo, huduma za ugani, tafiti za kilimo na matumizi ya teknolojia ili kuongeza uzalishaji na kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Vile vile, Kilimo TV itaendelea kuimarisha ili kuwafikishia wakulima na wafugaji elimu, taarifa za masoko, teknolojia na mbinu bora za uzalishaji.
Amesema maonyesho hayo tangu kuanzishwa kwake yamekuwa jukwaa muhimu la kuonyesha mafanikio katika sekta ya kilimo na kukuza mchango wa wakulima wa sekta binafsi pamoja na kutambulisha teknolojia mpya zinazolenga kuongeza tija na uzalishaji.
Ni imani yangu kwamba maonesho haya yataendelea kila mwaka na kwa ubunifu mkubwa ili kuendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi waweze kuondokana na kilimo cha kujikimu na kwenda katika kilimo endelevu cha biashara kinachostahimili mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza thamani kwa utoshelevu wa chakula na mauzo ya ndani na nje ya nchi yetu.
Aidha, Mheshimiwa Hemed amesema serikali imeendelea kuweka mkazo katika kuwawezesha wanawake na vijana kwa kuwapatia elimu ya teknolojia, mitaji, ardhi ili kuongeza uwezo wao wa kuzalisha bidhaa bora zinazokidhi mahitaji ya soko la ndani na nje ya nchi.
Imani yangu kwamba maonesho haya yataendelea kila mwaka na kwa ubunifu mkubwa ili kuendelea kutoa elimu na hamasa kwa wananchi waweze kuondokana na kilimo cha kujikimu na kwenda katika kilimo endelevu cha biashara kinachostahimili mabadiliko ya hali ya hewa na kuongeza thamani kwa utoshelevu wa chakula na mauzo ya ndani na nje ya nchi yetu.
Kwa upande wao, baadhi ya washiriki wa maonyesho hayo wamehimiza wananchi kujitokeza kwa wingi kutembelea maonyesho hayo na kupata fursa ya kujifunza teknolojia, huduma na bidhaa mbalimbali zinazohusiana na kilimo na ufugaji.
Wananchi wasichukulie matibabu wao wenyewe kwa wenyewe. Wanapoona mnyama ana changamoto, basi kwanza wafike kwenye mahospitali yetu ya mifugo kupata ushauri wa kitaalamu, ndipo waweze kupata mafanikio katika ufugaji wao.
Kwa maonyesho ya Nane Nane kikubwa kwanza kwa kushirikiana na idara ya mifugo ya Zanzibar tuliwapa kuku kwa ajili ya kufuga kama demonstration, na kiukweli mwitikio umekuwa mkubwa. Watu wengi ambao wanapita kwenye idara ya mifugo na watu wengi ambao wanakuja Nane Nane wanapenda sana kuja kuangalia hawa kuku, kwa sababu watu wengi wamekuwa na mitazamo tofauti tofauti katika ufugaji. Kwa hiyo wanapokuja hapa na kupata somo, hawa kuku wamefugwa kwa namna gani na mpaka saizi wana uzito kiasi gani, na wana vifo kiasi gani, wanazidi kuvutiwa na kesho wanakuja tena na marafiki zao kuwaleta na kuwaonyesha na kupata hiyo elimu tena. Changamoto kubwa ni elimu na uhitaji wa hiyo elimu na mapokeo ya elimu. Kumekuwa na hiyo changamoto kama tunavyojua vijana wakiwa kwenye rika fulani wanakuwa wanaona wanajua kila kitu. Kwa hiyo kikubwa mimi ninachoshauri mtu yote ambaye anahitaji kufuga, kwanza apende kwanza kupata elimu kabla ya kufuga, kwa sababu mwisho wa siku unakuja unapata hasara, alafu unatupia lawama kwa watu waliokuuzia bidhaa.
Ni mimi mtangazaji wako Swaiba Habibu, CTV News.